Tunaongea umoja wa Kikuyu na wa Meru na Waembu, vile nilikuwa nasema hapo awali, lakini pia tujue Kenya ni moja. We have one country. So do you support President Ruto to unite Kenya? Mnaunga Rais Ruto ashikanishe Kenya yote, Kenya ikuwe moja, taifa moja lenye nguvu na udhabiti. Kwa hivyo Rais, mimi nakuhakikishia our full support, na mimi sio mtu ya kusumbua, and I know how to work with people, big people, small people, strong people, weak people, because we need to carry each other and lighten the burden on the shoulders of the leader of our country, the president. Niendelee nisiendelee? Rais aendelee asiendelee? Rais asonge na kazi, asonge na kazi, asonge na maendeleo, asonge na barabara, asonge na stima. Wacha nione wale wanakuunga mkono rais. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Acha nimpatie gavana wetu Bwana Kahiga atusalimie.
Naro Moru oye! Naro Moru oye! Naro Moru oye! Muri okuo. Your Excellency, nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe hapa Naro Moru tena na nikuambie hawa watu na mimi tunashukuru kwa sababu umekuja. Tulikuwa tumekumiss kidogo na tulikuwa tumeanza kuingiza wasiwasi, tunajiuliza kae twekire atia kana tiguo, lakini sasa umekuja na umekuja na vipochopocho, umetuletea maendeleo na tunafurahi, si ni namna hiyo? Na mimi nataka nitangaze hapa tukiwa Naro Moru, sisi kama rais alivyosema, ndio tulipiga hii kura na no nginya tulire. Kweli ama uongo? Si serikali ni yetu. Sasa tuiangalie watu wakitafuna na sisi tuko kando. Wangapi wanasema tuendelee kuletewa maendeleo hapa? Tanyonia inagwoko. Si ni namna hiyo? Kwa hivyo rais, sisi tungetaka wakati unakaakaa ukiona kitu imekwama pahali haina mtu unaleta kwetu kaatiguo, kwa sababu tunakushukuru umekuja kukamilisha ahadi zile ulitupatia na zile tulipeana wakati wa uchaguzi. Ni kweli? Unajua Your Excellency, kuna siku roho inapanda ninasema kama mbaya mbaya, si ni kweli? Lakini kama kazi ni mzuri na tumeona maendeleo, ile tokiwe tikoru niseme ni kwega. Asante sana rais, karibu.
Seneta wetu wa Nyeri.
Naro Moru nĩ inyuĩ kumĩra ũguo gũka kukaribisha president. Your Excellency, sisi watu ya mlima tumesema tunataka wakati huu maendeleo, tunataka ujenzi wa barabara, ujenzi wa mabawa, ujenzi wa soko. Andũ a Nyĩrĩ ndĩmwĩre, mũtimia mũũgĩ ndoraga ikũmbĩ rĩihũrĩte, mũtimia mũũgĩ ndoraga hĩndĩ ya magetha, mũtimia mũũgĩ ndoraga mbogo rĩrĩa ĩragaywo. Vile nimewaambia Your Excellency, nimewaambia kwa sababu ile soko itakamilika, na pale kuna akina mama wanafanya kazi kwa soko na wako na sako. Ile sako yao vile tulikuwa tumepanga na wewe utanituma niende niwapelekee kitu wainue biashara yao. Na inyuĩ ndĩmwĩre ũũ, mũtikahenio nĩ mũndũ mume thirikari-inĩ tondũ ĩno thirikari nĩ ithuĩ twethire. Vile nimewaambia Your Excellency ya mwisho, nikawaambia ile barabara umesema itajengwa, tutakusupport kwa budget, hiyo barabara ijengwe. Nĩtwaiguanĩra andũ a Ngai? Nĩtwaiguanĩra. Asanti sana, Mungu awabariki sana.
Wakati soko itakamilika, wewe Mama Tinga, kwa sababu kazi ya senator ni light kidogo, sasa upange sako ya hii soko, wale wafanyabiashara wa hiyo soko wakuwe kwa sako, Nitakutuma na shilingi milioni 5 ya hawa watu waanze biashara yao hapo polepole katika.